Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Asante, tunawaalika tena kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kuwakaribisha ili musikize habari hizi muhimu, maana sisi kama kawaida yetu ni kuwajuza ulimwengu yale yaliyoko hapa duniani. Sasa leo hii, kwanza kwa wale Wakristo na wasalimia salamu zile nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka amen, kwa sababu hata tukikataa hapa duniani, mbinguni Yesu anasifiwa, kwa mujibu wa Ufunuo 5 aya yake ya 9 mpaka ya 14. Yesu anasifiwa sana, hata tukibaki hapa duniani tunakataa, lakini Yesu anasifiwa. Na kwa marafiki zangu na wandugu zangu Waislamu, isipokuwa kwa imani tu ndio tumaadui, kwa sababu ya maandiko tofauti, Quran na Bible. Na wamkua salamu pia nzuri, wasalamu alaikum, bila shaka mtajibu walaikum salam. Kwa wale wajabahatika kuwa na dini pia na wamkua, habari za jioni au mabibi na mabwana, hamjambo? Bila shaka mmejibu hatujambo. Karibuni tena kwenye kipindi hiki ambapo hii ni hoja nzito na kichwa kinakuja hivi. Kichwa kinasema hivi: je, kwa nini Mungu Allah, Mungu wa Waislamu, anawahimiza wafuasi wake kuua mpaka leo? Kwa nini Allah, Mungu wa Waislamu, anawahimiza wafuasi wake kuua mpaka leo? Wafuasi wake kuua mpaka leo. Karibuni kwa mada hii nzito, bila chuki na bila fitina. Vitabu vingi unaviona viko hapa, hasa vingi vya Waislamu. Kitabu cha Wakristo ni hiki kimoja tu, Biblia. Lakini vitabu vingi hapa vya hadithi, vingi vya Kiislamu na hata pia kuna Korani hapo. Mara nyingi mimi huwa napenda kuambia watu usiangalie eti shekhe anasema nini ama pasta anasema nini au kanisa anasema nini. Wacha vitabu viongee, maana wasomi hawa wameandika vitabu waheshimiwe sana, maana katika masuala ya imani ya kidini bila wasomi imani itakuwa imekwisha na watu wengi watarudi nyuma na kuiacha imani. Sasa wasomi ndio wenye kutubebea ushahidi huu ambao tunaenda kuwajuza na kuweka mbele ama kwenye meza hii. Je, kwa nini Allah Mungu wa Islamu anahimiza wafuasi wake kuua hadi leo? Hiyo ndio swali inakuja namna hiyo. Na napenda kusema hivi, ukiwa Muislamu bila chuki, bila fitina, wewe usinikasirikie mimi, mimi nasoma tu yale ambayo yameandikwa. Na wewe Mkristo, nao pia sio unaangalia upande mmoja tu, wewe pia sikiza na wewe pia uwe mtiifu, maana sote ni Mungu huyu huyu mmoja alituumba. Ndio huyo Mungu alituumba, ndio pia aliumba Waislamu, sipokuwa si huyu sisi tunayemwabudu. Nataka niweke kitu hapo sawa. Mungu alituumba ni sote, sisi ni wanadamu. Wanadamu inamaanisha ni Muislamu, ni Mkristo na usiokuwa na dini, Buddhist, Hinduism, wote tumeumbwa na Mungu huyo mmoja. Lakini huyu ambaye sisi Wakristo tunamwabudu na huyu ambaye Waislamu wanamwabudu ndio tofauti. Maana kama ingekuwa ni mmoja, hatungekuwa eti tunahubiriana, Waislamu wanatuhubiri sisi tuwe Waislamu na sisi Wakristo tunawahubiri Waislamu wawe Wakristo. Ingekuwa ni ngumu, ama tungekuwa na vitabu viwili, Biblia na Korani, ingekuwa si hivyo. Tunaelewana hapo? Nafikiri tumeelewana. Alafu ningependa hivi, kuna watu wengine kwa sababu vitabu ni vyao vimesema kitu, badala ya kubali ile ukweli, yeye ni chuki, matusi, hasira. Wengine wanavuka mpaka wanaanza kusema we utaona, utaona, sijui nini, vitu kama hivyo. Hiyo ni kazi ya shetani, hiyo si kazi yangu wala si kazi ya Mungu. Mungu kazi yake anataka usikize, alafu uamue mwenyewe. Alafu kuna kitu kingine nimependa kuwekea mkazo.
Katika hizi nchi ambazo zinapatikana Afrika Mashariki na Kati, tukianza Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi na hata Mozambique na hata Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hata Sudan, wanafahamu Kiswahili. Lakini katiba zilizo safi kabisa hizi nchi nimetaja, katiba ya Tanzania, katiba ya Kenya, katiba ya Uganda, inapeana uhuru wa kuamua, uhuru wa ibada, na katiba yenyewe inasema hakuna dini iliyo bora kuliko dini nyingine, kasoro nchi kama vile Saudi Arabia. Kule ndio katiba ya nchi ile inatambua Uislamu, itambui dini yoyote, kama vile pia Somali na nchi zingine za Kiislamu ambao wameshika Uislamu kweli kweli. Kwa hivyo pia Waislamu wanatambulika na katiba yetu, Wakristo pia hivyo. Kwa nini niseme hivi? Wewe una uhuru wa kusikiza na kuamua bila chuki, bila fitina. Na hata wakati nimeleta mada hii, si ya kwamba mimi eti nina chuki na Waislamu, hapana. Mimi nina Waislamu marafiki wengi sana. Hata nakumbuka kuna mmoja, shehe mmoja huwa anakutanaga na mimi ananitia dimu sana, ananiambia makafiri haya tuambie mnasemaje? Nasema wewe sema. Anasema hivi, basi sisi tunafuata dini ya Yesu, sisi tulitawadha. Mimi na mimi nacheka. Nasema Yesu alitawadha wapi? Anasomea Yohana 13 ana aya yake ya 5 na ya 8, mali Yesu na wanafunzi wake walitawadha. Basi na mimi namwambia Sheikh, nikikufafanulia hiyo kwa sababu ina Roho Mtakatifu wewe hauna, utaona vitu tofauti. Kivipi? Si ndio tunafuata Yesu? Namwambia basi sikiza, ilikuwa siku ya Pasaka, msikitini nyinyi hamna Pasaka. Pili, Yesu alijua ametoka kwa Baba na anarudi kwa Baba, na ilikuwa siku ya Pasaka, nyinyi hamwamini Kristo ni mwana wa Mungu. Tatu, Yesu hapa alitawadha wanafunzi wake miguu na akawaambia watawadhani wenyewe kwa wenyewe, nyinyi mnajiosha wenyewe, hamtawadhani. Unaona Sheikh akisikia hivyo anakimbia anacheka. Saa zingine ananipiga vita, ananiambia haya kafiri wasemaje? Mimi naitika tu, maana yeye ni kauli yake, lakini najua mimi kwa Mungu si kafiri, hiyo ni uamuzi wake, ananiita hivyo. Anasema haya, nyinyi unaona ubaya wenu, mnaingia kanisani hata na viatu. Sasa mimi namuuliza kwani kuna shida gani? Anaambia wewe nyumbani kwako wewe huwezi ingia na viatu, hata bedroom huwezi enda na viatu. Kwa nini kanisani ni mahali mnaamini patakatifu kwa imani yenu mnaingia na viatu? Mimi naanza kucheka na mimi namuingilia shehe, na wewe nakuuliza wewe, hata nikikufundisha jue wewe mtume wako mwenyewe vile anaingia msikitini na viatu, hata utashangaa. Yeye hakuwa anatoa viatu, na nampatia hadithi inapatikana katika Bukhari. Akisikia hivyo hata anacheka, na tunaenda hivyo. Lakini ile chuki ya dini, utaka kupiga mwenzako, kuua, hiyo ni kazi ya shetani. Sasa ni kujadiliana. Hata mtume ukisoma habari zake pale Madina na Maka, kanajadiliana na Wayahudi masuala ya dini. Kama ukisoma sura ya 3 aya yake ile 51 mpaka 60 utaona vile kanajadiliana na Wayahudi, anataka walete hoja zao na yeye asikize. Kwa hivyo kwa wewe Muislamu, naanza kukupatia mawaidha kama hayo. Sasa tutuje kwa mada. Kabla tujakuja kwa mada, nataka niombe. Mungu wetu na Baba yetu, najikabidhi mkononi mwako tena. Naomba naye nena haya yasiwe yangu, vile wasomi wa Kiislamu wameandika, niasome kwa wale Waislamu wadogo wadogo ambao wasiojua habari hizi, wasishangae na kuwa na hamaki, bali wajue ni vitabu vyao jinsi vilivyo, na wote wanasikiza kisudi tu sote tufikie toba, na sote unapokuja tusikosekane katika pepo yako nzuri. Hebu niongoze, nishuke we upande kuwa mwenyekiti na kiongozi hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Na kukumbusha tu kidogo na kukuambia kwamba mada hii inasema kichwa, kwa nini Allah Mungu wa Uislamu anawahimiza wafuasi wake kuua mpaka leo? Asante. Tunaanza hivi. Katika dunia hii iliyoumbwa na Mungu wa kweli aishie juu mbinguni, ina vipindi vitatu vya historia. Kabla tujadumbukia zaidi, ina vipindi vitatu vya historia, na kila kipindi Mungu alikuwa anafundisha watu kitu. Kipindi cha kwanza ni gani? Ni hiki. Zama zile za kale kabla Bwana Yesu hajaja, imeshikilia vipindi viwili. Kipindi cha kwanza, Mungu ilikuwa ukifanya dhambi, ima akuue yeye mwenyewe moja kwa moja au atumie watumishi wake wakuue kama umefanya nini? Dhambi. Ona maneno hayo, kama umefanya nini? Dhambi.
Ulikuko Mungu, kwa mfano, kusoma kitabu hichi cha Mwanzo 38 unaweza kuona wale watoto wa Yuda, mmoja akafanya nini? Alikuwa na mke na akafa kabla hajamzalisha, akamfanyia Bwana dhambi akafa. Alipokufa baba yake huyo wa pili akamwambia huyo kijana amchukue mke wa ndugu yake amzalie ndugu yake uzao. Naye alipokuwa anafanya kile kitendo cha ndoa hakumwagilia ndani, akamwaga chini. Pia unaweza kuona ikamuudhi Bwana akafa. Nimesema nini? Mwanzo 31 utapata habari hizo. Haya, tuachane na hiyo. Katika wakati wa Nuhu unaweza kuona vile watu walimuasi Mungu moja kwa moja. Mungu akatuma gharika, mafuriko yakawaua watu, kama vile tunasoma Mwanzo 7 aya yake ile ya 17 hadi 24, watu walikufa. Kwa hivyo Mungu alikuwa kufanya dhambi kipindi kile. Nimesema vipindi vitatu na Agano la Kale linashikilia vipindi viwili, na Mungu akawa anafundisha dunia kitu. Unaweza kuona ya kwamba pia wakati wa Nuhu watu walikufa wote. Haya, kipindi hicho hicho cha Agano la Kale pia Mungu kuna kitu akawa anafundisha. Mungu alianza kuandaa watu katika hicho kipindi cha pili. Mungu alianza kuandaa watu kwa neema itakayokuja na Yesu. Kwa neema, neema inamaanisha huruma. Nataka mtu akifanya dhambi unampatia nafasi zingine, unampatia nafasi nyingine. Mungu akawa anaandaa watu sasa wasiue wala wasilipize kisasi, wamwachie yeye mwenyewe. Hii pia tunasoma katika kitabu cha Walawi 19:18. Hebu tusome, hii ndio aya muhimu sana. Walawi 19:18 inasema hivyo, ndaisoma katika jina la Bwana Yesu, na Paulo ni mtume wake, upende ukatae. Paulo anabaki kuwa mtume, tena mtume wa nguvu katika Agano Jipya. Inasema hivi: usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Na akajitambulisha hapo, yeye ndiyo Bwana ama yeye ndiyo Mungu. Unaona kipindi hichi Mungu alikuwa anaandaa watu. Kwa sababu gani? Kwa kipindi cha tatu ambacho kitakuja. Kipindi cha kwanza Mungu alikuwa anatumia manabii kuangamiza wenye dhambi ama yeye mwenyewe moja kwa moja. Mfano, kusoma pia kitabu cha Hesabu 15:31-34, unaweza kuona kuna mtu aliyopatikana akiokota kuni siku ya Sabato, na ile kokote ilionekana ni kazi zama zile kabla Yesu hajaja. Watu walipomuona wakamsema kwa Musa. Musa akasema wangojee mpaka wakati Mungu ataposema jambo atakalotendwa. Ndio Mungu akasema umati wote wakote wampige mpaka kufa. Kwa sababu gani? Alikuwa amevunja amri ya Sabato. Hivyo ndio zama zile za kitambo Mwenyezi Mungu akawa anafanya hivyo kazi. Kwa sababu gani? Hata kusoma Ibrania 10:28 unaambiwa maandiko yanasema namna hii, yanasema wakati wa Musa watu wote waliofanya dhambi walikuwa wanapigwa pasipo huruma, wanauliwa pasipo huruma. Ni kweli kabisa, maana wakati wa Musa tumeweza kuona neema ama huruma haikuwa kwa wingi, lakini unaona ukisoma ile Yohana 1:17 unaambiwa Torati Mungu alipeana kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa Yesu. Kwa hivyo Yesu ana huruma na ana ukweli wa masuala ya mbinguni na duniani. Kwa hivyo Yesu ndio kila kitu. Tuko pamoja? Sasa kipindi hichi cha pili Mungu anaandaa watu wasilipize kisasi. Kipindi cha kwanza usisahau, Mungu anaadhibu watu moja kwa moja ama anatumia watumishi wake kuadhibu wenye dhambi. Kipindi cha pili anaandaa watu kwa ile kipindi cha pili kwa neema itakayokuja. Na tumesoma Walawi ngapi? 19:18. Tuko pamoja? Vitu kama hivyo. Sasa kipindi cha tatu ni cha kuja kwa Bwana Yesu. Wakati Bwana Yesu alipokanyaga tu na akahubiri Injili kwa mitume wake na mitume wakaanza kuhubiri, pale kilikuwa tunafanya kazi katika kipindi cha nini? Kipindi cha neema. Kipindi cha nini? Cha neema. Vizuri sana. Wakati huo ilikuwako hakuna mtu kuua mwingine, na Yesu mwenyewe alituonyesha mfano bora alipoletwa ule mama alipopatikana mzinifu katika kitabu cha Yohana sura hii ya 8 aya yake ya kwanza mpaka ile ya 10. Yesu akaambiwa kulingana na sheria za Musa watu kama hao wanapigwa mawe hadi kufa. Yesu aliinama akaandika chini mara ya kwanza na mara ya pili. Watu wakashangaa, kwani kuna nini? Kumbe wale watu walipoona pale, kumbe walikuwa na wanajulishwa hata dhambi zao zote walizotenda.
Na kuna kitu Yesu alitamka pale muhimu, akasema asiyokuwa na dhambi awe wa kwanza, asiyokuwa na dhambi awe wa kwanza wa kumtupia mama ule jiwe. Maandiko yanasema wote walihukumiwa kwa dhamiri zile za dhambi walikuwa nayo, wakaondoka kuanzia ule wa mwanzo mpaka wa mwisho, akabaki ule mama na Yesu tu. Ndio maana yake. Kwa hivyo unaona vile neema inafanya kazi, na haimaanisha kwamba Yesu alimruhusu ule mama awe mzinifu. Hapana, Yesu aliona wale wanataka kumuua huyu mama pia ni wenye dhambi, ndio maana yake. Hawaruhusiwi kumuua ule mama, ila mtu angeruhusiwa tu ni Yesu mwenyewe, lakini Yesu akampatia ule mama nafasi nyingine tena. Maana ile yake ya 10 anamwambia ule mama, na ile ya 10 na kuna moja anamwambia nami sitakuhukumu, nenda zako na usifanye dhambi tena, likakupata lingine likuu kuliko hili. Vitu kama hivyo. Unaona vile Biblia ni tamu. Kwa hivyo Yesu huyu ana kipindi cha neema. Hata ukisoma pia kitabu hiki cha Warumi 5:19 unaambiwa yani neema imekuwa nyingi, wakati dhambi inakuwa na neema inakuwa nyingi. Maana Mungu angelikuwa ni sasa mimi na wewe mwanadamu, basi tungekuwa tunaua tu. Lakini Mungu hayuko hivyo. Yeye anataka kuturudi, anataka tupatie nafasi ya pili, anataka tuendelee kuishi na kuhimiza wengine kuhusu ufalme wake. Ndio maana yake. Kwa hivyo kipindi cha tatu ni kipindi cha neema. Na neema hii ukisoma hata kitabu cha Matendo 4 aya yake ya 33 utaona inasema hivyo, na mitume wakatoa ushuhuda na kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Kwa hivyo hii neema pia unaweza kuona kwa wote, si kwa mtu mmoja tu, kwa wote. Hata ukisoma Waefeso 2:8 unaambiwa tulikombolewa si kwa sababu sisi kwa uzuri wetu, bali ni kwa neema. Yaani uokovu ni kwa huruma tu, maana hatukumlazimisha Mungu mtume Yesu aje afe, kwa neema tu. Kwa hivyo tunaweza kuona vile Mungu alifanya nini. Sasa hichi kipindi cha neema kinaanza wakati wa Yesu kuzaliwa kwake, ubatizo wake, huduma yake hapa ulimwenguni, kifo chake, kupaa kwake kwenda mbinguni, hata wakati wa kurudi kuhukumu ulimwengu. Bado tuko kwa kipindi cha neema. Kwa hivyo kipindi hichi cha neema, mimi ama wewe unayenitazama, hauruhusiwi kutoa uhai wa mwenzako, yaani kumuua, ndio maana yake. Sijui tunaelewana. Na Yesu mwenyewe akatupatia kielelezo. Kielelezo. Ukisoma kitabu hiki cha Yohana 18 aya yake ya kwanza mpaka ile ya 10, unaona wale viongozi wa kidini wa Kiyahudi walipokuja kumkamata na wanafunzi wake pale bustani ya Getsemane pale, unaweza kuona Petro alitoa upanga akamkata mmoja wa mtumwa mkuu wa kuhani, akamkata sikio. Unaona Yesu aliregesha lile sikio, hata akamkemea Petro, kwa sababu kazi ya Yesu si kulipiza kisasi ama kuua. Hiyo inatupatia mfano bora. Hivyo hivyo Yesu mwenyewe alipokuwa pale msalabani, kupigwa kwote, kutemwa mate, kudungwa mikuki, misumari, kuchapwa mpaka majeraha na kuwekwa taji ya miba, akiwa pale msalabani bado hajakata roho. Unaweza kuona katika Luka ile 23:34, unaona bado Yesu anasema Baba uwasamehe, kwani hawajui wanalotenda. Hebu imagine mtu ana uwezo wote, maadui wako wamekutemea mate, wamekuchapa, wamekudunga misumari, mikuki, taji ya miba kichwani, hata unavuja damu, lakini bado unasema wasamehewe. Hiyo ni mfano mzuri Yesu anatuonyesha. Luka ngapi? 23:34. Tuachane na hivyo. Stefano aliyokuwa mtumishi wa Mungu baada ya Yesu kupaa mbinguni, alipopigwa mawe na maadui wa Yesu, unaweza kuona Stefano katika ile Matendo 7 aya yake ya 60, alipotazama juu mbinguni akamwona Yesu amekaa huko juu mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, akasema, Bwana Yesu, roho yangu nakabidhi mkononi mwako, wasamehe. Yeye naye pia anaomba msamaha kwa maadui, hakulipiza kisasi. Vitu kama hivyo, sijui tunaelewana. Kwa hivyo Mungu amefanya kazi katika dunia hii mpaka wakati wa kiyama katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza awe mwenye dhambi moja kwa moja, ama atumie watumishi wake kuwaua watu, na nimetoa mifano. Alafu kipindi cha pili anatuandaa kwa neema itakayokuja, vile tumeona kitabu hiki cha Walawi 19:18. Na kipindi cha mwisho sasa ni kipindi cha kuzaliwa Bwana Yesu, maisha yake, Hapa na kazi yake ya huduma na kufa kwake na kufufuka kwake na kupaa mbinguni mpaka wakati anapokuja. Hakuna mwanadamu awaye yote anaruhusiwa na Mwenyezi Mungu kuua mwingine. Tumeona mitume wa Bwana Yesu wote wale 12 alivyowachagua katika Injili ya Mathayo 10 aya yake ya 2 na ya 4, na wale aliwachagua wengine 70 katika Luka 10 aya yake ya kwanza na ya pili, na wale baada ya yeye kufufuka na kupaa katika kitabu cha Matendo 1:15 mpaka 20, wale walikuwa 120 wote mpaka leo hakuna mmoja aliruhusiwa kuua mwingine kwa sababu ya masuala ya imani ama ya ibada ambaye Mungu ameondoka. Sasa ndio swali tunakuja, kwa nini Allah Mungu wa Uislamu anahimiza wafuasi wake kuua mpaka leo? Angalia, nataka niseme hivi. Waislamu watu wengi hawajawajua. Waislamu wanapenda kujua sana mambo ya wengine, ibada za wengine ama mambo, lakini mambo yao wamekatazwa wasiambie watu. Hiyo ndio ujue. Kwa mfano ukisoma Qur'ani sura ya 3, sura Imran aya yake 28, unaona wamekatazwa kuwafanya wasiokuwa waumini wao kuwa wasiri wao. Hata hiyo Qur'an 3 pia aya 118 pia hivyo hivyo wamekatazwa watu wasiokuwa wa imani yao kuwaelezea siri zao. Sasa swali linakuja hivi, kwa nini basi Allah Mungu wa Waislamu anahimiza wafuasi wake kuua mpaka leo? Hebu tuangalie mafundisho machache hapa. Hivi vitabu vya hadithi nimesema vingi vya Waislamu. Hebu tuangalie hapa hadithi hii nzuri tu, tuone baada ya kufariki Bwana Muhammad, kabla ya Muhammad mwenyewe ni kitu gani kilitendeka. Kitabu cha hadithi hichi cha Uislamu, tena hiki kimeandikwa na wasomi wakubwa sana, maswahaba na wasomi wakubwa sana wa Bwana Muhammad. Nitakusomea mpaka utajua ni kitabu gani. Inasema hivyo, inasema maneno haya: sasa Muhammad alifariki tu, Waarabu wengi walitoka kwenye Uislamu, wengine wakirudi katika ibada zao za kuabudu chungu ya masanamu, na wengine wengi wakifuata Mtume Musailama. Musailama akapata wafuasi wengi sana. Abubakar naye hakuchelewa, aliandaa jeshi kubwa la Waislamu kwenda kupigana naye. Waislamu walikuwa wameshindwa kabisa katika vita vya Yamama. Mwisho Abubakari akamtuma bwana mmoja Khalid ibn Walid aliyekuwa akijulikana sana kwa sifa mbaya tu wakati wa Muhammad akiwa hai, Waislamu wakimjua kuwa ni mnafiki mkubwa, lakini Abubakari alimheshimu sana, na mwisho wakamchagua kuongoza jeshi la kwenda kupambana na jeshi la Musailama. Na zaidi Abubakari alimtumia sana kuteka miji ya Wakristo. Sikiza hivi vitu, kuteka miji ya Wakristo sehemu mbalimbali. Mwisho Musailama akauawa na jeshi lake Khalid ibn Walid. Naendelea. Mwaka wa 12 H 632 AD, yani baada ya Yesu. Na wengi wa wale waliokuwa wametoka katika Uislamu waliuawa, yani wale waliotoka katika Uislamu waliuawa. Wengine waliuawa vibaya sana tena sana. Ukisoma historia ya Uislamu bila haraka, hasa baada ya Muhammad kufariki, utayaona ya kutisha sana. Maneno haya nimeyatoa katika kitabu hiki gani? Inasema Alibidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri, juzuu ya 7 ukurasa wa 63 na 64, chapa ya 1428H 2007 AD Misri. Ndio maneno yamenukuliwa hapo. Umeweza kuona baada ya Muhammad kufariki, Waislamu wengi walirudi katika ibada zao za chungu na masanamu na wakaanza kwenda kupambana nao. Libidi kwa mara ya kwanza washindwe, wakamchukua mtu alikuwa muovu anajulikana kwa vita, wakamtumia. Hata Waislamu wengi walijua ni mnafiki, lakini ndio alitumika kwenda kuteka miji nyara na kufanya nini? Kuua watu. Muona vitu kama hivyo. Tuachane na hiyo.
Hiyo ni vitabu vya hadithi tu waliotoka katika Uislamu. Hebu tuangalie hapa. Kitabu hiki kinaitwa Min Ajili Muslim, mwongozo wa maisha ya Muislamu, Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazahir, imefasiriwa na jopo la wanavyuoni wa Kiislamu. Hiki hapa. Tuangalie katika ukurasa wake huu wa 893 kuna hadithi hapa. Atakaye ama katika dini ya Kiislamu anapewa siku 3 tu arudi, awe amehamia dini ya Kikristo, ya Kiyahudi au dini yoyote, au amerudi katika upagani, atapewa jina ambaye inaitwa murtad. Ni mtu aliyeiacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Yahudi, au akajiunga na dini nyingine kama vile mpagani na mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake. Hukumu ya murtad, anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga. Adhabu kwa kauli ya Mtume. Mtume amesemaje? Hadithi hii inapatikana katika Bukhari. Nasema mwenye kubadili dini yake muueni. Mtume ametoa amri. Na unajua maneno haya yanatajwa wakati wa kipindi cha neema, maana ni wakati Yesu ashakuja tayari. Na nimesema kipindi hiki kinaenda mpaka wakati Yesu atapokuja kuhukumu ulimwengu. Lakini unaona hata Yesu hajakuja, Mtume ametoa amri ya wafuasi wake waue. Na Mtume anaposema kitu kwa imani ya Uislamu anaamini ni Allah amesema. Ndio swali linakuja kulingana na kichwa. Je, mbona Allah Mungu wa Uislamu anahimiza wafuasi wake kuua? Angalia hadithi nyingine hii ambaye inapatikana hapa katika kitabu hiki. Nimesema hapa, najua ni vitu vinaonekana dunia nzima. Sionekana naongea kwa nafsi yangu ama kauli yangu kuchukia dini. Mimi naenda na ushahidi, na vitabu hivi vimeandikwa na wasomi wakubwa sana wa Kiislamu wakinukuu hadithi mbalimbali. Tena ukiona vitabu kama hivi vinapatikana katika maktaba za Waislamu. Mkristo aandike vitabu kama hii. Hii kwa wale ambao Wakristo ama wale ambao hawajui dini, hii nikikusomea tu inaitwa Bulugh al-Maram, mfasiri Uthman M. Ali. Kitabu hichi kinapatikana katika maktaba ya Waislamu. Nitakusomea hadithi moja hapa ambayo inasema hivi. Hadithi nambari 1087 inasema hivi: Nafi amesimulia Mtume aliwazingira watu wa kabila la Ban Mustalik, nao wakiwa wameghafilika, akawaua waliopigana nao na akateka mateka wanawake na watoto wao. Alinihadithia hivyo Abdallah ibn Omar Mutafak. Hadithi hii pia imeeleza siku hiyo Juwairia alitekwa mateka. Haya, hizo zote ni ushahidi ya kuonyesha jinsi vile Allah anavyofanya kazi ya kuangamiza watu. Tuachane na hiyo. Na kitabu hapa kinaitwa Maisha Nabii Muhammad. Hiki hapa, usione ya kwamba ni maneno yangu, wala sina chuki na Waislamu. Waislamu ni wanadamu na wana haki yao kuwa na dini, na katiba nyingi hasa za Afrika Mashariki zinaruhusu uamuzi, na si ya kwamba na kulazimisha uje katika Ukristo, ni wewe mwenyewe usikize uamuzi unaye mwenyewe, na Mungu wa kweli aliyeumba mbingu ndio mwenye kufanya nini kukupatia uamuzi. Na pia yeye ni Mungu wa kidemokrasia. Yeye anasema, tazama naweka njia mbili kwenu, njia ya mauti na njia ya uzima, katika Yeremia 21:8. Hata pia katika Torati ameweka hivyo. Yeye anaweka tu njia mbili, yaani anakupatia mawaidha uchague, na usipochagua mema, yeye siku za mwisho ndiyo anafanya kazi yake. Tuangalie kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa huu wa 56. Hapa ni wakati Muhammad anaitangaza dini yake na akawa na maadui wale Waarabu makafiri Makoreshi, walikuwa wapinzani wa Bwana Muhammad, na kulikuwa kuna vita kati ya upande huu miwili, na unaweza kuta walikuwa wanapigana wanauana. Ndio siku moja adui mmoja wa Kikoreshi akakutana na Muhammad akiwa na maswahaba wake. Muhammad akasema, niwachieni mimi tu leo, niachieni mimi tu. Na alikuwako na upanga unajulikana kama jambia, ambaye inamaanisha simi ama kwa Kiingereza sword. Muhammad alimrukia na akamchomeka kimoja tu, na tayari yule bwana hata hakufika Maka, ilibidi akate roho. Kitabu hichi cha maisha ya Muhammad ukurasa huu wa 56 kipengele chake cha kwanza na cha pili.
Labda tu nikusomee tu sehemu tu kidogo tu ili uone kwamba si maneno yangu. Inasema hivi: Mtume aliazimia kijambia. Asante. Haya, alipomchoma yule Kureshi, yule alikuwa adui wake na kile kijambia, hata hakufika Maka. Ukisoma katika kipengele cha pili nasema kabla ya kufika kwao Maka, huyu shujaa wa Kikoreshi alikata roho njiani katika mtaa unayoitwa Sarifu. Muona Mtume Muhammad naye akafanya nini? Naye akaua mpinzani wake. Unaona vitu kama hivyo. Ukiangalia katika nchi za Kiislamu, kwa mfano nchi ya Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia bendera yake ina rangi moja tu, rangi ya kijani kibichi, ambayo rangi ya kijani kibichi inawakilisha raia wa pale Saudi Arabia. Alafu pale katika ile bendera kuna maandishi yamechorwa katika rangi nyeupe. Rangi nyeupe, maandishi hayo yanatamka kwa lugha ya Kiarabu hivi: la ilaha, la ilaha ila Allah Muhammad Rasulillah. La ilaha ila Allah Muhammad Rasulillah. Maana yake hakuna Mungu au Mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wake. Yale maandishi meupe, rangi ya kijani kibichi, alafu maandishi meupe. Alafu hapo katika hiyo bendera ya Saudi Arabia kuna jambia au upanga. Maana huu upanga unasisitiza yale maandiko, yaani kweli ikiwa kutatokea nini, ikiwa kutatokea mtu wowote atakayeabudu Mungu mwingine na kumkataa Muhammad, yeye atafanya nini? Atauawa. Maona mambo kama hayo. Hivyo hivyo hapo Saudi Arabia si kama, na hapo ndio misingi ya Uislamu ilianzia. Saudi Arabia pale mahali si mchezo kama hapa Kenya mnacheza na wazinifu ama mnacheza na waizi. Pale hey, kama ni mwizi utakatwa mkono. Pale ukicheza dhambi nyingine unauawa hapo hapo, na kuna watu wamewekwa specific kwa kuua. Kwa mfano upate mimba nje ya ndoa, utashangaa. Kama we ni binti ama we ni mke wa mtu, ndio mtashangaa. Ni kweli wanafanya vizuri kuweka hiyo adhabu kuzuia, lakini ile kitu sasa ni mbaya, kutoa uhai wa mtu. Ingekuwa ni bora walete adhabu nyingine, lakini kutoa uhai wa mtu, hiyo ni mamlaka ya Mungu pekee. Tunaishi kipindi cha neema, hakuna mtu anaruhusiwa kutoa uhai wa mtu. Hata huyo mwenye kuhukumu wenzao hapo, wenye kukata wenzao vichwa, wajue ya kwamba hata hao ni wenye dhambi. Maana Yesu aliuliza swali katika Yohana, ni nani miongoni, Yohana 8 alipoletwa yule mwanamke mzinifu, ni nani miongoni mwenu hajafanya dhambi? Unaona, wengi walijua ni wenye dhambi na walitoka mwenye, akabaki Yesu. Hata Korani yenyewe inakuambia Yesu ni mtakatifu. Yesu huyu ukisoma Quran Suratul Maryam aya ya 19 ni mwana mtakatifu. Ukisoma kitabu hiki cha Petro wa kwanza 2:22, yani unaambua Yesu ndio hakutenda dhambi wala ila haikuonekana kwake. Kwa hivyo ni yeye tu anapaswa kuhukumu. Mwanadamu awaye yote kuua mwenzake kwa masuala ya ibada, hiyo ni mbaya. Mfano, angalia kitabu hichi cha Yohana 16. Nataka nikufundishe kitu hapa. Yohana 16 aya yake ya kwanza na ya pili. Tunataka tusome kitu hapa, na ndugu msikilizaji usikize vizuri. Inasema hivyo, Yohana 16 aya yake ya kwanza na ya pili inasema, maneno haya nimewaambia, msije mkachukizwa wala mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Waislamu wao mnasema sinagogi ni msikiti, si ndio? Kwa imani yenu. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae kwa kuwa amemtolea Mungu ibada, anamtolea Mungu ibada, na hayo watenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Unaona? Kwa hivyo wale watu wao wote dunia nzima, unaona wanaua wenzao kwa masuala ya ibada ama kwa masuala ya imani. Hawajamjua Mungu wa kweli na hawajamjua Yesu. Mtu wa kumjua Mungu wa kweli na Yesu hawezi kuua mtu hata kama mtu amefanya dhambi. Na unajua pia katiba yetu ya Kenya ni the best one, kama ile ya Marekani, ya Uingereza. There is freedom of worshiping. Nobody will allow you to kill somebody because of other faith. Never.
Mnamheshimu mwenzako na imani yako, namheshimu mwenzako na hata mimi siwezi mtukana Muislamu kwa njia yoyote, sipokuwa haya nasoma ni waandishi wenyewe wameandika kulingana na imani yao. Hiyo sasa vitu, lakini niinuke tu nimtukane Muhammad, sijui nifanye ama Muislamu, ni makosa. Ule ni mwanadamu mwenzangu, na pia mtusi mwenzako kwa sheria zetu ni dhambi, na pia kwa Mungu tumeambiwa tusitukanane. Kuelimishana hivi ni vizuri, ili sasa mtu anabaki anaona mwangaza, unaamua sasa ni vipi utavyofanya. Umeona? Usisahau kipindi hiki cha neema, hakuna mtu kuruhusiwa, maana unaweza kumuua mwenzako. Kama siku moja napita mahali nakuta watu wanataka kumpiga mwizi mmoja wamteketeze. Sasa bwana mmoja akaniangalia akaona huyu jamaa vile jasiri, huyu ni askari huyu. Lakini sasa mimi nimenyamaza, akamwangalia yule jamaa. Sasa yule naye alikuwa anataka kuuawa, akakimbilia kwangu. Sasa alipokimbilia kwangu akaona watu wamepause. Nikamuuliza, bwana, kuna nini? Mbona iko hivi? Akanielezea, oh, nini na nini, watu wanataka kuniua. Watu wasema huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Nikamwambia hata kama ni mwizi, mbona mnajichukulia sheria mkononi? Kwa nini mpelekeni mbele adili na viwa vi dola ama wanasheria huko mahakamani? Nasema hapana, mara nyingi tukiwapeleka kwa wanaachiliwa, wanakuja kutusumbua. Okay, niambieni ameiba nini? Huyo bwana vile alinielezea hata nilishangaa. Kumbe huyo jamaa alikuwa anamsakisia mwenzake ni mwizi. Huyo jamaa alikuwa anagombania mwanamke, msichana mtaani. Sasa akaona ule msichana anampenda sana huyu ambaye anaitwa mwizi, akaona msakisia apigwe afe, abaki na ule msichana. Sasa unaona hata yeye ndio mwenye dhambi, nataka mwenzake auawe. Unaona hizo vitu kama hivyo. Kwa hivyo namaanisha hivi, wewe ambao unatoa uhai wa mwenzako, wewe labda kule umedanganya, labda umeiba, ama kwa njia nyingine wewe hata ni mrongo, hata umeenda na mke wa mtu. Sasa unaua mwenye dhambi mwenzako. Sasa wewe kujionyesha mtakatifu, kumbe ni Mungu tu peke yake mtakatifu. Sijui tunaelewana. Na huku kuua, Mwenyezi Mungu vile ametuambia. Hebu tuangalie hapa kitabu hichi cha waraka wa Yohana 3. Tusome hapa waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 hadi 12. Sikiza habari hii inasema hivi: katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki atokane na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Unaona, kwa hivyo kazi ya kuua kulingana na neno hili la Mungu, kazi ya kuua ni kazi ya shetani.
Hudson Media Trend.
Education, entertainment and promotion.